Mume wangu.
Hiyo namba, achana na hizo message. Hiyo namba kwanza, tuanzie kwenye hiyo namba. Hiyo namba unaifahamu au huifahamu?
Ya rafiki yangu.
Yaani rafiki yako ndo kakurushia wewe.
Rafiki yako wa kiume?
Sasa baba, hapa kuna kibaya kipi ambacho kimeongelewa hapa kwenye message?
Uone mambo ya mapenzi hapo?
Rafiki yako alikuwa na chat na boyfriend wake, alafu akakurushia wewe.
Rafiki yako ukimuita Mai, jamani, kuna shida? Kuna shida kweli mume wangu?
Hmm? Rafiki yako mwite
Rafiki yangu nikimuita Mai kuna shida? Kuna shida baba?
na ile, na kuna moja hapo inazungumzia Hani, kuna moja hapo inazungumzia Hani.
Wewe uone shida hapo?
Hani ni nani?
Mambo ya mapenzi hapo, sijui kuna mambo ya mtu sijui kupendwa, sijui anataka kuoa, unamkataza asioe. Si kila kitu kipo hapo. Unaambia sijui asioe.
Mume wangu, kama umenichoka ni bora uniambie. Mama Mary, nimekuchoka. Sio kukaa kunizushia zushia vitu vya kipuzi puzi namna hii. Kweli?
Ah, Mamele, yani wewe ndio ulitakiwa uniambie mimi,
Pamoja na yote nayo kuvumilia mume wangu, bado umeamua kuja kunianika huku, wakati ni vitu ambavyo tungekaa ndani tungezungumza na mimi na wewe tungevimaliza.
sio kukuanika Hivi unafahamu inavyouma?
Unakuja hadi huku mume wangu.
Alafu inauma zaidi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, Alana anapiga eh. Loudspeaker kaka.
Eh.
Nimeshafika hapa maana nilichukua boda.
Ah. Okay, sawa. Sasa unani usawa huo huo uliotokea uelekeo.
Eh,
Mbele mtaa wa kwanza hapo kushoto ingia.
sawa.
Eh.
Ah.
Umeingia hapo? Amekata.
Atafika kweli? Mwelekeze vizuri kaka.
Ngoja nimpigie.
Akiingia pale kushoto, si kuna huo mnara hapa nauona. Baada ya huo mnara si nyumba anaoiona hapa. Akiingia tu hapa kijana wangu atampokea hapa.
Halo?
Umeingia kushoto?
Ndiyo.
Umeona mbele kuna mnara hapo?
Eh, nimeuona.
Baada ya hiyo nyumba yenye mnara, baada ya mnara kuna hiyo nyumba hapo. Kuna kijana atakuja kukupokea hapo. Hiyo nyumba inayofuata baada ya mnara hapo, wewe simama hapo, mwambie akushushe hapo.
Ah, sawa. Sawa.
Na.
Sasa huyu brother akifika, tusimuoneshe kama tunahisi.
Okay.
Tumuoneshe kama tuna uhakika. Point yangu umepata.
Nishakusoma.
Mtazamaji, tunamsubiri dada afike tuzungumze naye. Karibu, karibu, ingia. Karibu. Karibu. Karibu, ingia. Vipi, mbona hofu hivyo? Karibu, karibu, ingia kaya. Usiwe na wasiwasi, karibu, kaa pale. Ah. Una amani? Eh?
Ndio, na amani.
Ah, karibu kaa. Karibu kae hapa. Kaa hapa dada. Mbona umepagawa sana? Vipi? Fresh.
Niko sawa.
Wewe ndo Alana?
Ndio, mimi ndo Alana.
Sawa. Brother hapa unamfahamu?
Namfahamu.
Labda ni nani yako?
Huyu ni shemeji yangu. Kwa upande fulani ni bosi wangu.
Mbona umefika hapa unaogopa kwa nini?
Hamna, siogopi, sema nashangaa ni mazingira mageni kwa sababu sijawahi na wala hajawahi kusema eti shemeji labda kuna siku tunatoka. Ndio maana nimeshangaa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukaa mimi na yeye hivi au kuniita.
Kwa maana yake hakuwahi kukuita before.
Hajawahi. Alafu kingine ninachokishangaa, naona kamera zinanimulika kama hivi wewe umenisogezea mic mbele yangu, na ndio maana nashangaa sana.
Tuliza pressure. Brother, karibu, unaweza ukazungumza naye. Mimi nikupe nafasi uzungumze naye, umueleze issue nzima. Then naamini hapa tutakuwa na pa kuanzia.
Okay.
Kuna jambo brother atakuambia, tunaomba uwe mtulivu na umsikilize. Sijui umeelewa?
Sawa, nimemwelewa.
Vipi kwanza ulivyotoka nyumbani pale hajatoka kuoga?
Hapana, ulivyoniambia nitoke tu na mimi nikatoka muda huo huo.
Kwa hajakuuliza kama unaenda wapi?
Hajaniona.
Okay. Sawa. Sasa Lana bwana, ambacho tumekuitia hapa, mimi kuna viashiria fulani ambavyo nilikuwa sivielewi kwa dada yako. Sawa. Yaani nilikuwa nahisi ananisaliti.
Usaliti?
Nilikuwa nahisi ananisaliti. Kwa kuna upelelezi wangu ambao niliufanya wa chini chini, na hivi vitu naamini kabisa wewe unavifahamu.
Hapana shemeji. Mimi
Usijibu chochote, ngoja brother, endelea.
Sikiza Lana, sawa. Mimi nafahamu ukaribu wako na dada yako, japo sio mtu wa kushinda pale nyumbani, lakini siku moja katika hiyo wiki ambayo unakuwa nashinda pale naona kabisa ukaribu wenu. Kwa unajua kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa wewe usitufiche.
Yaani mimi kukuficha? Hapana. Mimi ni shemeji yangu. Kwa upande fulani ni bosi wangu. Najua una moyo mzuri sana.
Ngoja kwanza. Wewe una ukaribu gani na huyo dada yako?
Mimi wewe nina ukaribu sana kama dada yangu ambaye tumezaliwa tumbo moja.
Ukaribu wa muda gani?
Kwa sasa nina miaka kama miaka 4 nipo kwake.
Sawa. Kwa hiyo unahisi kwamba wewe ndio mtu pekee wa karibu kuliko huyu brother kwa hiyo. Kwani kati ya wewe na huyu brother unahisi nani ana ukaribu naye zaidi?
Yaani kwa mke wake au kwangu mimi?
Umejua kitu chochote kinachomhusu wewe?
Hapana.
Ila ambavyo vinakuhusu wewe yeye anajua.
Hata mimi vinavyonihusu mimi ni labda ni zile changamoto za labda mimi nataka kutuma pesa nyumbani ndo namhadisia, lakini kuhusu mambo mengi kwa sababu dada wakati mwingine anakuwa busy yuko chumbani kwake, akitoka hivyo ananiachia mtoto, yeye anaenda kwenye harakati zake, ametoka labda chakula kiko tayari.
Sikiza. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukifahamu nadhani, kwa sababu tunazidiana pia. Unaweza kuwa kuna vitu unavijua mimi sivijui, si ndio? Kipi ambacho kinaongea kwenye mwili wa binadamu?
Sijakuelewa, yani sijakuelewa, hebu nifafanulie vizuri.
Kiungo gani kinafanya kazi ya kuzungumza au kuongea kwenye mwili wa binadamu?
Ni mdomo au nimekosea kujibu?
Unajua kama macho yanaongea pia?
Ndiyo, macho yanaongea. Hata kwa upande fulani, hata sura nayo ukimwangalia mtu vizuri, sura nayo inaongea.
Na kwa hiyo unakubaliana mimi macho yanaongea?
Kwa sababu yanaongea kwa vitendo.
Sawa. Unajua kitu chochote kuhusiana na huyu brother au mke wake na huyu brother?
Hapana. Mimi sijui kitu chochote kinachomhusu mke wake huyo.
Na mdomo wako unasema hapana, ila macho yako anasema ndio.
Kwa nini unasema?
Au brother mimi nadanganya? Wewe muangalie tu vizuri usoni. Yaani mdomo wako unasema hapana hujui, ila macho yako anasema ndio.
Kwangu mimi hayo ndo macho yangu, hivi ndo nilivyo. Yaani hata kama nikisema kweli bado nitakuwa naongopa.
Wewe umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Una mpango wa kuolewa?
Bado sana.
Ikitokea mfano umeolewa then mume wako akawa anakusaliti, utajisikiaje?
Nitajisikia vibaya.
Kwa maana yake unapenda huyu brother vitu ambavyo anafanyia.
Sijaelewa yani.
Yaani unapenda brother vitu ambavyo anafanyiwa?
Kwangu mimi
Kwa sasa inakuwaje unajua kitu afu hutaki kuongea?
Sijui kitu chochote.
Unajua?
Hapana, mimi sijui kitu chochote na nisingeweza kumficha kwa sababu mimi na yeye sina ugomvi naye, alafu isitoshe na wala hajawahi kunionyeshia ubaya wowote. Kwa nini nimfiche matatizo yake?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mke wake hajawahi kumsaliti hata siku moja?
Sijawahi kuona kama anamsaliti mke wake. Mke wake anampenda sana.
Brother, muelezee ile situation ambayo umeiona ya message na kila kitu. Hebu muelezee kwanza.
Kwenye simu ya dada yako kuna message ambazo mimi nimezirekodi na hizo message zipo hapo.
Naomba tumpe awe anapitia.
Nimemuonyesha
Tunazungumza naye huko anapitia. Alana, usitusumbue.
Hapana.
Yaani usikia nikwambie kitu kimoja. Hapa hatupo polisi wala hatupo mahakamani. Ila hapa tulipo kuna umuhimu sana wa kuwa wa kweli. Ukweli ni mchungu, Alana. Ukweli ni mchungu, lakini na ndio unaishi muda mrefu, unadumu katika maisha ya binadamu. Huo uongo unaotaka wewe huo ni mtamu ila ni mfupi.
Samahani kaka.
Njia ya waongo ni fupi. Pitia hizo chati kwanza za dada yako.
Yaani nilikuwa nataka kabla sijapitia nikujibu. Kwa nini unaniforce sana niseme ukweli ingalikuwa ninachotaka kukiongea ni
Mimi nahisi kuna kitu nakijua.
hapana.
Basi sasa pitia hizo chati. Hii ni screen record, hizi kuchati za huyo mtu ambaye anachati na dada yako, hizi chati za dada yako. So umesema haujawahi ona viashiria vyote vya usaliti, eh? Pitia tu, usio na pressure, pitia. Pitia, pitia, pitia mwanzo hadi mwisho, pitia.
Hapana, nishaziona.
Eh?
Nishaziona.
Pitia tu zote, yani pitia. Endelea kupitia.
Nashindwa kuzisoma kwa sauti kwa sababu
Wow, usisome kwa sauti, pitia wewe kama wewe.
sawa.
Mbona unahema sana vipi?
Hapana, hapana.
Mbona unaiangalia kamera kwa jicho la pembeni?
Nimeona.
Unafahamu chochote?
Hapana, mimi sifahamu chochote kwa sababu mimi simu ya dada huwa sishiki.
Unawasiliana na dada yako?
Hey, dada nawasiliana naye kwa sababu yeye huwa ananiachia mtoto na kama kuna tatizo lolote linalomkuta mtoto lazima niwasiliane naye.
Sawa. Nisaidie simu yako nioneshe chatting ambazo unauaga unawasiliana wewe na dada yako.
Simu yangu. Sawa.
Please usifute kitu chochote. Usije ukahangaika kufuta kitu chochote.
Hamna shida, siwezi sifuti.
Eh? Sawa. Usifute kitu chochote. Wewe niwekee tu pale ambapo unawasiliana na dada yako basi. Au before, kabla sijaanza kuangalia, nikuulize tu tena. Kuna chochote unakijua?
Hapana, hamna chochote ninachokijua mimi kuhusu dada.
Brother, hebu zungumza naye.
Alana, yaani wewe kuwa tu mkweli, tusisumbuane. Wanasema ukweli umweka mtu huru. Sasa unajua unavyosema hamna chochote unachokijua, alafu kama kuna chochote ambacho tutakigundua baada ya kupitia hizi message hapa, hivi unahisi utanitazamaje?
Hapana shemeji, mimi siwezi kukuficha kitu chochote. Kwani kuna ubaya ulishawahi kunifanyia?
Ndo hata na mimi nashangaa sasa, kwa nini wewe unaficha maovu Alana?
Siwezi kukuficha chochote shemeji yangu, kwa sababu umenielewa nikiwa na umri mdogo sana mpaka nafikia hivi.
Sawa. Kwanza Alana, sasa hivi ni saa 5, saa 7 na dakika 57. Brother, unaweza kaangalia.
Sahihi.
Muda unaonyesha. Lakini huyu Alana ilipofika saa 7 na dakika 31, ya nadhani ile kipindi kile tunamuita pale, alifuta chatting zake zote yeye na dada yake empty. Yaani alifuta kila kitu, yani empty, hamna kitu. Kwa hiyo hapa ni kwamba ulifuta au mlikuwa hamjawahi chat kabisa? Maana uwanja upo empty.
Sijachati na dada chochote kwa sababu mara nyingi tuna
Mwanzoni uliniambia una chatting naye kuhusu mambo ya mtoto. Hizo message zinazohusu mambo ya mtoto ziko wapi?
simu yangu yani
Usitufanye sio watoto Alana. Brother, hebu zungumza naye bwana. Hivi vitu anavyofanya sivyo. Chatting ona. Chatting zimefutwa. Naomba utoe pattern. Na hiyo simu ameweka pattern kila mahali. Yaani hata ukienda kwenye cameraman njoo. Sawa. Hizi hapo. Hapo.
Uwanja empty. Kwa hiyo nataka kuniambia huyu na mke wako hawajawahi kuwasiliana chochote? Alana.
Abe.
Alana.
Abe.
Kwa message za hizo za mtoto au mtoto hajawahi kuandika.
Ziko wapi? Au mambo ya mtoto hamjaongea?
Mara mwisho tulikuwa tunawasiliana kupitia, yani yeye alinipigia. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe hujawahi chat naye message hata moja tangu upate simu?
Huwa mnapigiana tu.
nilikuwa na chat naye, lakini hiyo simu iliingia kwenye maji, kwa hiyo ikabidi nifanye nini?
Sasa ziko wapi?
Ni format kila kitu.
Lini hiyo?
Juzi kati tu hapa, kwani nilipeleka kwa fundi.
Empty mtazamaji. Alana anahisi ametukomoa. Alana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Alana wewe wa wapi?
Mimi kwetu Tunduru.
Tunduru. Mimi Tunduru ni nyumbani. Nimeishi Tunduru mimi. Nimeishi sana na nature ya watu wa Tunduru nawajua vizuri. Ni watu wakarimu na wenye upendo. Nimeishi sana mimi Tunduru na mjomba wangu Tenende anaishi kule. Tunduru nimeishi sana muda mrefu nimeishi kule. Kwa hiyo najua nature ya watu wa Tunduru wayao walivyo. Nimeishi sana. Mimi nimeishi maeneo fulani yanaitwa Kadewele, ndio nimeishi mimi. Kwa hiyo Tunduru niambie chochote, Ndeka, TS kote kule nakujua. Sijui umeelewa? Nataka tusizalilishane Alana. Kama una chochote tuambie ukweli. Unajua chochote kinachohusu kati ya huyu brother na mke wake?
Sina ukweli wowote ninaojua.
Kwa nini hizi message umefuta?
Nimekujibu sijafuta mimi. Mara ya mwisho simu yangu iliingia kwenye maji, kwa hiyo ikabidi ni format kila kitu.
Kuna uhusiano gani wa simu kuingia maji na kuistart simu au kuiformat?
Kwa sababu ilikuwa inakataa kutachi, kwa hiyo ikabidi nipeleke kwa fundi.
Wala naona unajiona mjanja sana.
Hapana, kwa nini niwe mjanja?
Brother, unaishi naye vipi wewe?
Mimi naishi naye vizuri sana.
Mbona inaonyesha uchukui nafasi yako? Yaani anatuumbisha hapa na wewe upo kweli brother?
Au mara nyingi anakuwa na dada yake. Mimi kama nilivyokuambia ubize biashara, yani sina mazoea naye.
Una mazoea naye.
Yaani mimi nyumbani ni Jumapili tu.
Wewe kwa unavyohisi brother, maelezo yake anajitosheleza.
Hapana. Yaani inaonekana kabisa kuna kitu ambacho anakificha. Alana, kwa nini usiwe muwazi?
Anajua.
Shemeji.
Na inaonyesha huyu ulipomwambia kwamba njoo ndo akafuta.
Hivi simu inaonyeshaga message zimefutwa saa ngapi?
Sasa mimi sinajua, si mtaalamu. Ni mtaalamu. Sasa sikia, yaani fau naomba simu yangu. Hamna shida. Hii issue ndogo tunaimaliza. Tunaimaliza. Asante sana. Barikiwa. Tunaimaliza. Wewe unajiona mjanja. Brother, kwa hiyo manake kaka, namba ya mke wako sina?
Yeah.
Utanitajia.
Sawa.
Sawa. Nitajie.
Okay.
Au nipe niandike.
Hii hapa ndio.
Kameraman sogea waone tunavyofanya.
Ndio hii imeseviwa Maidagisa. Aya, sawa, inatosha kaka, chukua. Kuna chochote unajua bana?
Sina chochote ninachojua.
Ah, itoe tena pattern simu yako. Umeweka pattern, mimi siwezi kuikalili hiyo pattern.
Bado ina kazi tena.
Eh, ilete sasa ndio kazi na nini. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.